Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo. Natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio haswa katika uwanja wa kisiasa. Sasa kimeumana haswa katika uwanja wa kisiasa kabla ya uchaguzi ujao wa 2027. Ni kipi hiki ambacho kimefanyika? Waziri wa Hazina ya Kitaifa, ukipenda ile wizara ambayo inashughulikia hela, Waziri John Mbadi ajiondoa serikalini ambayo inaongozwa na Rais William Ruto ili kuwania ugavana katika kaunti ya Nairobi katika uchaguzi ujao wa 2027. Naomba tumsikize vile anasema yuko tayari kubadilisha maisha ya kaunti ya Nairobi ikiwa watamkabidhi nafasi ya kuongoza kama gavana 2027. Tusikize.
Wangapi wamekubali nipange Nairobi? Kwa sababu hii Nairobi watu wameleta siasa ya fitina, siasa ya uongo, siasa ya kudanganya wananchi. Wangapi wanasema Ruto two terms? Wangapi wanasema Ruto two terms?
Kabla nizame kwa undani, na shukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi a like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja kutukabidhi a like. Na ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu ukaweze kusubscribe na uwasha kengele, ili wakati tutakapoweka kanda zingine mpya utakuwa unapokeza notification kufahamisha Omokenya TV tumeweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Without wasting your time, back to our analysis. Umesikiza John Mbadi vile ameamua katika uchaguzi ujao wa 2027 ataondoka katika serikali ya Rais William Ruto kuwa waziri ili kuwania kiti cha ugavana katika kaunti ya Nairobi. Kumaanisha atajiondoa kulingana na sheria kabla ya wakati ule ambao umewekwa, atajiondoa ili kuwania kiti cha urais cha ugavana katika kaunti ya Nairobi. Lakini hao wengine ambao hawaendi kuwania viti ama nyadhifa mbalimbali, wao watasalia kuwa mawaziri katika baraza la mawaziri. Sasa I want to put this into perspective so that to understand why John Mbadi is eyeing for gubernatorial position in Nairobi County 2027. Mbona anataka kuwania kiti cha ugavana katika kaunti ya Nairobi? Point number 1. President William Ruto is eyeing to punish Edwin Sifuna and Babu Owino politically. Kivipi? Anataka kuwa punish viongozi hawa. Ikumbukwe sasa hivi Edwin Sifuna ni seneta katika kaunti ya Nairobi. Babu Owino ni mbunge wa Embakasi, lakini anataka kuwania kiti cha ugavana. Sasa wameenda wamekaa pale, wamepanga njama ya kuhakikisha kwamba wanatuliza mawimbi ya Linda Mwananchi katika kaunti ya Nairobi. Kwa sababu Babu Owino anaenda kuwania kiti cha ugavana na ni mwana ODM, haso katika mrengo ule ambao uko na ufuasi mkubwa wa Linda Mwananchi. Sasa anataka kumleta huyu waziri wake ili kuharibu kura za kaunti ya Nairobi, ili Babu Owino asije akafaulu kuwa gavana ama kuchaguliwa kuwa gavana katika kaunti ya Nairobi. Kwa hivyo njama ipo hapa ni ya Rais William Ruto kutumia John Mbadi. Yeye atamwambia ondoka kwa serikali, enda uwanie kiti cha ugavana, nitakufacilitate. Na Edwin Sifuna ikiwa atawania kiti cha useneta, kuna njama imepangwa, kwa sababu tumeona Jalango, huyo anaitwa Jalazi, ambaye ni mbunge wa Lang'ata, naye akisema atawania kiti cha useneta katika kaunti ya Nairobi. Jalango yeye mwenyewe ndiye anaimba two term, anaenda kutumia huenda chama cha UDA ama atumie ODM, kwa sababu sasa inaonekana wameshikana, yaani ODM ile ambayo haina nguvu ya Linda Ground Ili naye akuje kuharibu kura za Edwin Sifuna ikiwa atawania kiti cha useneta katika kaunti ya Nairobi. Kwa hivyo, in short, Ruto anataka kupunish Babu Owino na Edwin Sifuna when it comes to Nairobi County politics. Point number 2, kwa nini John Mbadi anawania ugavana katika kaunti ya Nairobi 2027? The current governor Sakaja is done politically in Nairobi County. Hawezi kuchaguliwa na wameona, si inadaiwa kwamba ameshindwa kufanya kazi katika kaunti ya Nairobi. Sasa chances za Sakaja kuchaguliwa katika kiti ambacho anashikilia kwa sasa hivi katika kaunti ya Nairobi ni finyu, hawezi. Sasa wameona wamlete John Mbadi ili kujaribu bahati, na Sakaja atakuwa anaahidiwa hii kazi, bro, tulikuunga mkono lakini kakushinda kidogo, wewe kuja hapa nitakupea kiti maybe cha PS ikiwa serikali hiyo itafaulu. Lakini kufaulu tusubiri tuone kama watafaulu. Amwambie ya kwamba we kaa, utakuja nikupange mahali. Siasa za Nairobi zinapigiwa hesabu, ni kivipi zinaenda kuleta mchecheto na mabadiliko makubwa katika kaunti ya Nairobi. Lakini naomba kuuliza swali, je, John Mbadi akiwania kiti cha ugavana katika kaunti ya Nairobi in the next general elections 2027 atafaulu ama one term itamuondoa? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Na katika uchaguzi ujao utakuwa the most expensive as compared to other previous campaigns ambazo tumekuwa nazo katika taifa la Kenya. If you are not prepared financially, psychologically, utazama. Kwa hivyo lazima uwe na mihela kushinda 2027. Uchape kampeni, unatembea hapa na pale kuhakikisha ya kwamba umeconvince mama yule anauza mboga kule, kwa sababu waliahidiwa wakati mwingine mama mboga sijui hustler and whatever, na sasa hivi wamezama. What do you think? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye, lakini niko na request moja. If you are watching for the first time or you have been watching but you have not subscribed to our YouTube channel Omokenya TV, please consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a video clip to watch. Remember to share our content also other WhatsApp groups and on Facebook. That is all we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.